William Ruto, I told you the country is very, very angry. Wananchi wako annoyed. You see now, hizi ndio zile vitu Mwengi Mutuse alienda kufanya wakati wa impeachment ya Rigathi Gachagua. Akaingia pale, alitumika, akaleta motion ya kuimpeach Rigathi Gachagua. Nikafikiria huyu mjamaa ako na labda njia ya kufanya vitu zake. Unaona hapa sasa? Ameenda hapo tena kuenda kuongana, sijui nani alimpatia pesa. Ameenda kwa ground, ameenda kupatia watu eti waende kupigia candidate wa UDA kura. Angalia matokeo. Si unaona Prado imewekwa moto? Kwani ni polisi wameweka gari moto? Si ni raia? Eti makosa amefanya ni kupeana pesa ya hongo eti waende kupigia UDA. Yaani mtu anasikia UDA ana feel like achome hiyo gari. Kumaanisha hata kama ni nyumba yake wangepata wangechoma. Hata wao wenyewe wanaweza chapa huyo MP. Mwengi Mutuse ako kwa historia ya kuleta motion ya kuimpeach Rigathi Gachagua. Today as I'm speaking to you, amepatikana tena akiongana watu waende kuchagua UDA. Sasa huyu ndiye anaongana ndio watu wachague mtu wa UDA, ndio waende kukutana pale parliament, ndio wakuje kufanya praise and worship, si ndio? Na sasa wananchi wamesema hatutaruhusu hiyo. Ndio sababu watu wamesema Mwengi Mutuse, wewe ndio unakuja kuuza sera za UDA, unakuja kuongana kwa watu kwa ground eti tupigie wananchi wapigie UDA kura. Wakakasirika, wameweka gari ya milioni 10 chini kabisa, iko flames. Ndio iko hapa chini, iko flames. Ndio uelewe UDA imekataliwa. That's why nimekuambia mara nyingi, do you have ground intelligence? Uelewe what's happening kwa ground. Watu hawataki UDA. And I know you know. That's why you want to bring ODM in, ndio mtengeneze maja, ndio watu wasiende kuona UDA waone chama ingine itakayozaliwa kati ya UDA na ODM. Hiyo nakuonea mbali sana. Lakini ODM tena wamekataa. Hiyo ndio shida. Sasa utapitia wapi? Kimeumana bwana. Unajua kupata kiti cha urais na urais ni rahisi. Lakini kugovern ni kazi, ni kazi bana. Ni ngumu. Ni ngumu. Kenya ni kugumu.